Unataka kuniambia kwamba hatujui ni kitu gani tunakihitaji? Tunahitaji marekebisho ya katiba ama tunahitaji katiba mpya, yani ile mpya mpya, yani tunataka kila kitu kiwe new.
Mabadiliko.
Unadhani tunatakiwa kurudi huko kama ulivyosema, swala la elimu pia tulipate, huenda hatujui tunachokitaka.
Ni kweli kwa sababu ukisoma kitabu cha Baba wa Taifa cha hatima ya uongozi cha I think kile ni kitabu cha Tujisaishe, TANU na Raia. Anasema wakati mwingine wanasiasa wanaweza kuzungumza maneno kiasi kwamba ukadhani ni ya wananchi, na wanawaambia watu kuyapuuza haya ni kuwapuuza wananchi, bora muyazingatie, lakini kimsingi yanakuwa ni maoni binafsi, mambo ambayo yana matakwa binafsi.
Okay.
Madai ya kisiasa.
Sasa ni lazima pia wananchi waweze kuchora mstari, ni mazingira yapi mwanasiasa huyo anazungumza mambo ambayo yana maslahi binafsi, na ni wakati gani mwanasiasa huyo anazungumza mambo ambayo yana maslahi ya taifa.
Okay.
Kwa mfano hatuwezi kwenda kwenye mabadiliko ya katiba katika mgawanyiko ambao upo, si sawa, kwa sababu tunaenda kwenda kuandika kitabu ambacho kitadumu kwa zaidi ya miaka 60 mingine ijayo. Sasa ni lazima kuwe na tofauti zetu zikae pembeni. Zinakaaje pembeni? Maridhiano. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ni la msingi la kuanza nalo kabla ya katiba ni maridhiano, na ndiyo maana hauwezi kula kabla ya kunawa. Baada ya kunawa inabidi unawe ndio ule chakula.
The Bantu, The Bantu.